Kwa majina naitwa Peter Mapinda, ni mtendaji wa kata ya Isyesye. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufanya hai mpaka wakati huu. Tunaishi kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Lakini mimi kama serikali, kwa niaba ya serikali yangu, niseme tu machache kwamba moja ya wadau wakubwa sana kwenye maendeleo ya jamii ni pamoja na taasisi zisizo za kiserikali. Naposema taasisi zisizo za kiserikali ni pamoja na Tulia Trust. Tulia Trust ni taasisi ambayo nimeifahamu muda mrefu. Nimekuwa nikiifuatilia sana namna jinsi inavyofanya shughuli zake za kiuchumi, shughuli zake za kimaendeleo kwa maana ya kiuchumi na kijamii. Kwa kutoa pongezi kwamba katika kata yangu mimi ya Isyesye niwapongeze sana Tulia Trust kwa hiki ambacho mnakifanya. Naamini kabisa Tanzania nzima wanaona, wananchi wanaona, na Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki hii taasisi na kuijalia zaidi katika mambo ya kiuchumi ili wananchi wengi zaidi waweze kunufaika nayo. Kwa sababu tunaamini kwamba ili maendeleo kwenye nchi yaweze kuwepo ni lazima tuwe na wadau, na moja ya wadau wakubwa sana ni pamoja na taasisi kama hii. Tulia Trust ni taasisi ambayo inashirikiana vyema sana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mimi kama mtendaji wa kata ninaomba timu nzima ya Tulia Trust fikisheni hizi taarifa kwamba sisi kama kata ya Isyesye kwa pamoja tumefurahi zaidi kwa jinsi mnavyowatabasamisha wananchi wetu, kwa sababu kata ziko nyingi sana, lakini leo hii mmetufikia Isyesye. Hii maana yake ningekewa kwetu sisi, pengine mngeenda hata Mwanseko au kata zingine, lakini kwa namna jinsi mnavyofanya kazi naamini kabisa Mwenyezi Mungu hii taasisi atazidi kuibariki zaidi, lakini kuwapa nguvu zaidi viongozi wake pamoja na timu nzima kwa ujumla. Niwaombe tu kwamba msikate tamaa, endeleeni kufanya kazi. Wananchi wanafurahia yote matunda yanayopatikana ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru sana Dr. Tulia Trust kwa namna jinsi anavyowawezesha wananchi wake kiuchumi na kijamii. Sina mengi sana, naamini diwani wangu, mheshimiwa diwani wangu ameshazungumza, mheshimiwa wenye viti wa mtaa wangu ameshazungumza. Kwa hiyo sina mambo mengi sana ya kuweza kuzungumza. Fikisheni hizi salamu, tunashukuru sana kwa msaada huu. Tunaomba tena kama mlivyoahidi kwamba katika mitaa mingine mtaifikia, basi tunaamini kwamba ipo siku pia tutakuwa pamoja katika jambo kama hili. Asanteni sana.